Na tumejipanga, ndio maana tunakuja kuangalia wenzetu wanacheza vipi. Unajua tuko kwenye magrupu, tuko kwenye stage ya magrupu. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia mechi tunaangalia na wenzetu nao wanavyo perform kwenye hizi game. Na mimi ni mzoefu, mwaka jana nilikuwepo. Kwa hiyo surprise iko kibao, kwa hiyo mtegemee vitu tofauti tofauti.
Ila niwaambie ukweli kwa sababu mimi nacheza na tarehe 26 na watu wa Fole. Na yeye alikuwepo hapa, nimemwambia tuna kundi na Klaus walikuwepo hapa.
Watu wa Fole.
Hawa mechi za leo nimeona tunarukaruka. Jamani.
Unasemaje na mikwala sana?
Ruka ruka, kuna watu waruka ruka.
Tumepangwa na vitu, sio na watu.
Ngoja uone game tarehe 26.
Okay, Whozu, mwaka jana ulishiriki kwenye mashindano ya Samia Cup na mwaka huu pia na imani pia umeona jinsi ya umesajiliwa.
Nimesajiliwa.
Okay, sawa. Namna ambavyo pia mashindano unavyoona uongezeko wa timu, jinsi ambavyo pia zimeongezeka safari hii.
Unajua leo ni siku ya kwanza lakini naona watu kibao. Yaani haya mashindano ni yanapendwa sana na yaani huu muda ni muda mzuri. Kisha futuru. Naona watu kibao wanaondoka. Yaani tuna enjoy kiukweli. Umeona mzee wangu Alikiba pale kapigwa mbili faster faster. Kwa hiyo ni enjoyment, tuna enjoy. Mimi na enjoy sana, mimi napenda sana mpira. Hata nisipocheza napenda kuangalia.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kinatufariji.
Okay, jitu zimekufa sio?
Eh?
Jitu zimekufa.
Ah, jitu haijafa. Haijafa tu, ila tu usajili umekuwa mkubwa.
Tuambie kama sio mbaya
Naona msajiliwa wa Marekani.
Ngoja nikwambie.
au imekosa mfadhili.
Ngoja nimsanii.
Hapana.
Timu yake ilikuwa ina ufadhili mkubwa sana
Umenielewa sasa?
Je, wa jitu.
wa Jitus, lakini yeye ndo alikuwa muasisi wa timu. Yeye amesajiliwa. Kwa hiyo timu yake ni kama imesajiliwa.
Unyama.
Umeona? Kwa hiyo
Timu imesajiliwa ama mchezaji amesajiliwa?
Ah, mimi anavyosema bro yuko sahihi. Mimi nimesajiliwa na Vunja Bei. Na ukiangalia Vunja Bei ni familia, ni wamenikuza, wamenilea, unajua mimi nawaheshimu. Hata kama sasa hivi wameniacha nijitegemee, lakini still bado ni familia yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la kusajiliwa la kuhitajika, inabidi niache vitu vingine niende kwake kumsupport kaka yangu kama alivyonisupport mimi nilivyokuwa mdogo.
kila kitu.
Kwa hiyo mimi niko Vunja Bei FC.
Kwa Vunja Bei wametia kiasi gani kumsajili?
Ay. Njoo tarehe 26.
Ngoja niwaoneshe au niwaoneshe.
Njoo tarehe 26. Yaani njoo tarehe 26 kwa sijui niseme, sitaki kutoa siri za ndani.
Tarehe 26.
Wewe njoo tarehe 26.
Unaambiaje timu ambazo pia zimeshiriki sasa safari hii?
Shout kwanza kwa Vunja Bei, ametisha sana, ametisha sana na uwekezaji ni mkubwa. Nimependa, ndio maana nimeamua kuingia kwenye Vunja Bei. Mimi na enjoy bana. Hii ni game. Kwa hiyo wewe njoo uone usajili wake tuliofanya. Mimi nimesajiliwa. Ni kijana wangu Ndaro amesajiliwa na mzee wangu Alikiba. Kwa hiyo tumejigawa usajili.
Ndaro
Inapokuja hela unaachana na timu.
nadhani yuko Magic.
Ah, jitu na watulie kidogo. Jitu.
Tusije tukatoa maboko yale mwaka jana, mnakumbuka wakati kila tukitaka kupiga, tukitaka kutia kitu kambani tunadondoka.
Tulia uone. Ah, niliondoka mara moja. Usichukulie kama mimi nadondoka dondoka, nitacheza mara hii.
Tuna clip zipo jamani hizi.
Hata ukicheza na watu wanafurahi, wana enjoy ndio wanachotaka.
Kudondoka kawaida, kudondoka kawaida.
Kwa sababu mimi Vunja Bei mimi na dakika zangu 10. Natosha kabisa kucheza. Na enjoy kabisa mpira.
Okay.
Sitaki na dakika za kuna watu dakika 10 tu za mwisho.
Huyu tumemsajili kwa ajili ya dakika 10 tu. Za maajabu.
Zile dakika 10.
Hizo zinaitwa 10 za maajabu ya Whozu.
Ha, wow, star babu. Nafikiri za dakika 100, mimi nimekuja kuenjoy. Mimi niko kwenye familia. Kuna vipo dakika 10, dakika 10 za heshima. Zinabaki dakika 10 tu tunaingia uwanjani. Sasa hiyo list ya usajili wa Vunja Bei ameniua.
I don't know.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.